Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi katika kila jambo. Karibu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na hapo jana tukaweza kujifunza jambo moja kwamba hatua ya kwanza ambayo tunastahili kuchukua immediately baada ya kupata ushindi, na naongea kuhusu ushindi mkuu, hatua ambayo ukiichukua itakufaidi siku zote, ni kwamba unachukua hatua ya kurudisha shukrani kwake Mungu, na zaidi kupitia kwa dhabihu ya shukrani, kupitia kwa sadaka, kupitia kwa kutoa kitu ambacho unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nikawa nimekujuza jana kwamba usitoe tu kwa sababu nimesema utoe. Nikawa nakujuza kwamba ukihisi ndani mwako unastahili kutoa, basi utoe kwa sababu Mungu ameweka ndani mwako, na utoe kile ambacho amekusudia. Na nikawa nakujuza kwamba you see, Noah alipofika mahali Mungu amewatendea, amewakumbuka. Maandiko yanasema Mungu akawakumbuka, maji yakaisha, wakarudi kwenye nchi kavu tena. Na Noah akatengeneza madhabahu na akatoa sacrifice. Na kile ambacho alifanya kwa kila wanyama akatoa yule ambaye ni the best, na akaweka pale, akateketeza. Na baada ya kufanya hivyo, then Mungu kuna kitu alifanya, akajiambia moyoni mwake kwamba kamwe sitawahi. Na kuna vitu ambavyo vinarudia maishani mwetu kwa sababu hatujatoa dhabihu, hatujafika mahali tujifunze kumshukuru Mungu. Maana unapotoa dhabihu unamwambia Bwana, it is not about me, it is about you. Si mimi ambaye nimetenda. Mtu anapofika mahali anasema, Victor, wewe nawe kiongozi mzuri. Si wewe, ni Mungu anakupa hekima. Afike mahali aseme, wewe ni driver mzuri. Si wewe, ni Mungu amekusaidia. Ni wangapi madereva wazuri ambao waliendesha magari na wakagongwa na mtu akatokea kule mlevi akamgonga na gari lingine, ama mwingine akatokea kule na lori likapoteza mwelekeo likamgonga. Si kwa sababu yeye ni driver mbaya, hapana, ni Mungu tu anatulinda katika hizi barabara. Kwa hivyo tuliangazia hapo jana kwa kirefu, kwa nahisi tu niongezee hilo. Na nikwambie kwamba labda uko pale wasema kwamba Victor, nakumbuka mengi ambayo Mungu amenitendea na nahitaji kutoa dhabihu. Labda jana tulipoongea maybe ulipitwa na unahitaji kutoa dhabihu siku hii ya leo. My personal number ambayo unaweza ukatumia kutoa dhabihu yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi nambari ndio hii. Unatoa, of course unatoa dhabihu. Unaweza sema nataka kutoa kuku wangu, nataka kutoa kondoo, nataka kutoa mbuzi, nataka kutoa. Kitambo ilikuwa ni kuteketezwa, lakini sasa hivi unaweza ukauza na ukasupport kazi ya Mungu. Unasema kuku wangu yule mzuri kabisa ni pesa ngapi? 1500. Unasema hii 1500 acha nitume kwa ajili ya kazi ya Mungu. Inakuwa ni vema zaidi. Nambari unaweza kutumia kusemezana nami ama una swali, nambari ni 0722 24 39 49. Ndio nambari yangu 0722 24 39 49. Ukitaka basi na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share. No, make sure you click notification bell iko hapa kando, nitakuwa vema zaidi, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo hiyo ni introduction tu, nilikuwa na recap yale tulifanya jana na nilikuwa kirefu. Nataka tuendeleze tu. Nataka tuendeleze kidogo kwa leo mpendwa msikilizaji. Na make sure you subscribe, alafu tafuta ujumbe wa jana na usikose kusubscribe ndio usiachwe nyuma any other day. Tuenende kwa pamoja. Naam. Maana si kila wakati wafanya recap, lakini kwa leo basi ndio hapo. Na tuendeleze pale kidogo. Nataka tuangalie baada ya kutoa hiyo dhabihu, faida za kutoa dhabihu, faida za kutoa sadaka shukrani ni zipi? Why should I give that after getting such a victory? Why should I sacrifice? Why should I give something? You know, nikawa nahisi kwamba kuna mtu anahitaji kutoa. Kuna vitu zingine ambazo unajua, kuna pale mtu mmoja aliambiwa pasipo, without prayer and fasting, kuna vitu zingine haziwezi toka, na kuna vitu zingine zahitaji utoaji pia. Kuna kanuni za Mungu za Biblia. Kwa sababu kuna wakati nitakuwa naongea kuhusu kanuni za Biblia. Nimefikiri waza tu. Kuna siku tutapanga tupate kujua kanuni ambazo Biblia imeweka kuhusu mambo kadha wa kadha. Ili mtu aweze kupata kibali, what are you supposed to do? Ili mtu aweze kuinuliwa, what are you supposed to do? Ili mtu uishi miaka nyingi duniani, what are you supposed to do? Kimaandiko. Nafikiria wakati mmoja tapanga tuangazie hayo, lakini kwa leo niruhusu tuendeleze hapa. Kwa hiyo basi katika sura yake ya 9 kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 9. Jana tulikuwa katika sura ya 8, lakini ruhusu tusonge katika sura ya 9, chapter 9 from verse 1 to verse 3. Just 3 verses za kwanza. Biblia inasema vipi? Genesis chapter 9 verse 1 and 1 to 3. Mungu akambariki Noa na wanawe. Si Noa peke yake, Mungu akambariki Noa na wanawe. Nikigusia tu pale ni kwamba Kabla tuendelee kusoma pale, ni kwamba wakati Mungu tunakushukuru kwa neno lako, tusaidie, tuwezeshe. Mungu, naomba kwamba Roho yako Mtakatifu akatawale ndani mwangu, ongezeka nizidi kupungua. Nena nasi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, amen. Naam, tunapoanza tu pale, nataka tuende step by step, nisikimbie mbio. Kwamba pale wanasema kwamba wakati unapomtolea Bwana dhabihu, wakati unapotoa sacrifice yako, wakati unapofika mahali unasema sadaka shukrani, nasema Mungu, natoa hii kushukuru, umeniongoza mwaka mzima, umeniongoza mwezi mzima, umeniongoza usiku mzima. Nilikuwa nimeambiwa na daktari, I didn't know kwamba itafika asubuhi. I know of a brother ambaye alifika baada akawa mgonjwa, alikuwa baada ya kusingwa, hajaoa, na alikuwa mgonjwa sana usiku, akajaribu kwenda kwa relative wake, mke wa relative wake akamfukuza, akabaki hana, na saa hizo ni mgonjwa, akafukuzwa kule, na ni usiku, naye anahisi ako mbaya, na saa hizo hana hela, akaenda kwa nyumba kwa sababu hana hela za kwenda hospitali na kazi kimeumana kazini, akaenda kwa nyumba na akafunga mlango, na unajua hii mlango yenye nafunga hapa juu nafunga pale chini, akasema nisifunge hapa chini maana asubuhi sioni ikifika, kwa hivyo ili nitakapokufa mwili wangu kuwe ni vigumu, isikuwe ni vigumu kupatikana, watu wakuje tu wafungue wanitoe kwa urahisi waende wanizike. Alijua anaaga dunia. La ajabu ni kwamba aliamka asubuhi akapata hiyo hai. Kwa hivyo ukifika mahala kama hapo, pale ambapo ulikuwa ume give up, unaona hutaweza tena, na unaamka unapata bado uko hai, ni wakati pia usikae tu hivyo ukijua ni hivi, maana kilichofanya ukawaza hivyo, you know, as a man thinketh so is he. Wewe ulifikiri umekufa na hujakufa. Hii umaanisha kwamba ni rehema za Mungu tu, ni Mungu tu amekuhurumia, kwa sababu hata mwenyewe ulikuwa ume give up, lakini Mungu akaona hapana, sijamalizana na wewe. Kwa hivyo ukifika mahala ambapo umeona kitu kimekutendekea cha aina hiyo, ni wakati basi tukasema jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya, kuna mambo mengi, lakini the first thing that you need to do ni kutolea Mungu dhabihu. Mwambie Mungu, hakika si kwa nguvu zangu. Mungu ni unatoa sadaka, unatoa pale dhabihu, sacrifice yako, sadaka ya shukurani kwake Mungu. Mwambie Mungu, it is not about me, it's about you. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kutoa dhabihu. Na ujue unapotoa dhabihu, faida ya kwanza tulijifunza, tuligusia jana kwa kidogo tu, tulipata kutambua kwamba wakati unapotoa hivyo kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yamekusudiwa juu yako. Kwa mfano, nitumie mfano utakaoelewa vizuri. Kuna laana fulani ambayo ilikuwa juu yako ambayo basi Mungu anaenda kuiondoa. Unaona Yesu mwenye akakaa hivi wakati Noa alitoa dhabihu, akajiambia moyoni mwake, kamwe kamwe sitaangamiza dunia. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kinyume na maisha yako, kinyume na hali yako, ambavyo unapoenda kutoa dhabihu, you go an extra mile, hizo vitu zinakuwa cancelled, zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa. Mungu anasema kamwe. Kwa hivyo katu kabisa inaondolewa. Kama kuna magonjwa yalikuwa kwa familia, ilikuwa inasemekana kwamba watu wa kwetu wanakufa na kansa, hiyo kansa inaondolewa. Watu wa kwetu wanapatwa na ma pressure sijui nini, unapata mtu anapatwa na heart attack ameenda. Hapana, hivyo vinaondolewa. Watu wa kwetu hawaolewi, zinaondolewa. Kwa hivyo faida ya kutoa dhabihu mojawapo, unapata kwamba vitu kama ukitoa, ni utoe your best. Not just giving, not just unatoa si kurupa tu, kudump tu, hapana. Naongea kuhusu kutoa sadaka ambapo basi ile ambayo unaona ni the best out of what you have. Ukiangalia Noah alichagua wanyama walionona, wale ambao ni the best. Kama ni ndege the best, kama ni mnyama the best, katika kila kikundi, na akatoa kama dhabihu. Nawe pia unasema unatoa your best. Jana nilikuwa naongea kuhusu unaweza ukaamua, acha nitoe hizi shilingi 3,000, wacha nitoe hizi shilingi 7,000, wacha nitoe hizi shilingi 500. Kila ambacho unaona hii, this is the best. Ama unasema the largest note niko nayo kwa mfuko ni 1,000, wacha nitoe the largest, that's the best. Haya, kama the best ni a million, wasema mimi naona ai, vile Mungu amenitendea nahitaji kutoa milioni 1 tu. Kila ambacho Bwana amekuwezesha pale unaweza ukatoa. Naam. Kwa hivyo jambo, faida ya kwanza ni kwamba ile laana ilikuwa imewekwa kwa ajili yako. Kile kifungo kilikuwa kimekusudiwa kwa familia yenu, kwa lineage yenu. Biblia inasema kwamba Mungu anafika mahali anasema kamwe. Kamwe ni kumaanisha kilikuwa kifanyike tena na kiendelee tena na tena na tena, lakini kamwe. Ushaiona mtu ambaye kuna magonjwa ambaye anapona inarudia, mashetani ambayo anaombewa mpaka unajiuliza huyu ameombewa kila wakati, hii mashetani haiendangi. Wakati mwingine unaweza ukalaumu pastor, si pastor. Wakati mwingine ni huyo mtu. Unahitaji ukishamaliza hivi, unaenda unatoa dhabihu kwake Mungu. Ni faith plus action, imani iliyo na matendo. Unaamini Mungu ndio, lakini unafika mahali unatenda kwa vitendo, kwa utoaji. Unatoa pale. Naam. Narudia, najipata narudi tu pale. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana.
Wengi tumefungwa katika eneo hilo kwa sababu ukisikia kwanza mtu anaongea kuhusu kutoa, unaanza kugongwa na hati inaanza kubit haraka haraka, pressure inapanda kwa sababu mtu ameongea kuhusu kutoa. Asubuhi ya leo utanisamehe, maana naongea kuhusu maandiko, si mimi nasema. Mungu akusaidie na atusaidie kwamba tufike mahali. Do you know, watu ambao hata watu ambao hawajaokoka, ni kanuni moja hapa, kanuni sema tuongea kuhusu kanuni, lakini rusigusie tu hii. Utapata mtu ambaye hajaokoka. Kuna mtu mmoja ambaye nilisikia, mtu ambaye ana kampuni moja kubwa duniani, Afrika na duniani kote, na yasemekana kwamba alianza, ukisikia kuhusu utoaji wake, vile ambavyo hata 10 tithe hakuwa anatoa 10%, alifika mahali alikuwa anatoa tithe 90%, anabaki yeye na 10%, anatoa 90% of his income. Na Mungu vile alivyombariki, kwa sababu hiyo ni utoaji. Na huyu mtu labda si mtu ambaye ni mlokole, mwokoka, lakini kanuni alizifuata. Sisemi kwamba hajaokoka kama ameokoka, sijui, lakini kile ambacho nasema ni kwamba labda. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tukapate kutii kanuni hizi zilizo kwa Biblia. Kuna wakati nitaingilia kanuni tu tupate kujua kwa kirefu, lakini napoongea kuhusu haya napata kutambua kwamba jambo la kwanza, baada ya kutoa dhabihu ya shukurani, baada ya kumwambia Bwana ni wewe tu, Mungu aliposikia utukufu unarudi kwake, Mungu akaenda sura ya 9 mstari wa kwanza anasema Mungu akambariki Noa na wanawe. Unapata kwamba wakati unapotendewa jambo, Mungu amekutendea wewe kibinafsi, alafu unaenda unatoa dhabihu yako na unatoa the best, your best. Your best means kulingana na level yako. Wewe ni mtu, you are millionaire, your best could be in millions. You are thousandaire, your best could be in thousands. Wewe ni hustler pale chini, hauna kitu vizuri, your best could be that single coin. Yule mama alitoa peni mbili, alisemekana kwamba ametoa yeye ndio ametoa zaidi kuliko wote. Maana kwa hivyo kulingana na level yako, useme kwamba Victor, sina milioni ya kutoa, kulingana na level ambayo Mungu amekuweka. Na Mungu anajua. God knows. Kama angehitaji kwako milioni 1 angekupa mamilioni. Kama angekuhitaji kwako 1000 angekupa maelfu. Kwa hivyo tuliza. Naam, Victor, naenda sana, naona muda wetu naenda. Kwa hiyo basi napoenenda pale, kwa hivyo nikawa naongea kuhusu faida. Biblia inaongea katika mstari huu wa kwanza kwamba Mungu akabariki Noa na wanawe. Naam, inamaanisha vipi? Kwamba wakati unapotoa, baraka zinazokuja si kwako tu, zinakuja kwako na kwa watoto wako. Kwa hivyo faida moja ya utoaji wa dhabihu, utoaji wa fungu la, wa sadaka ya shukurani hiyo, baada ya kupata ushindi unatoa, unapata kwamba basi Mungu number one, of course tumesema kwamba anabadilisha kile ambacho kilikuwa kama laana, kilikuwa kama kifungo, kilikuwa kama kipattern fulani kiovu kwa familia, anakiondoa. Na kando na hayo, anakubariki wewe na wazawa wako, watoto wako, wana wako. Mungu anawabariki. Unajua, unapoongea kuhusu baraka, Mungu tubariki, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba chochote unachokifanya, yani wewe ni mfugaji, unapata unafuga hivi zinazaana tu, unapata ziko sawa. Unaenda kulima shambani, mimea yako, vyakula unapanda vinafanya vizuri. Ushaiona shamba moja, shamba ni mbili, neighboring each other, moja inakaa vizuri, vyakula viko very healthy, na hii ingine vinakaa kama vitunguu vitunguu hivi, tumekauka tumenyauka nyauka hivi. Kwa hivyo ukiona hivyo, most probably, of course, kama huyu hakufanya, kuna wengine nao wanafanya ukulima bila akili. Unafanya ukulima, hutaki kuweka mbolea, hutaki kupalilia, unataka kuvuna, utavuna nini wewe? Kwa hivyo kuna wengine wanafanya kama sio hivyo. Kuna wale ambao wamepanda the same seed, wale ambao wamepanda kwa season inayofaa vizuri na kadhalika, lakini unapata. Kwa hivyo Mungu anapoongea kuhusu kumbariki, anakubariki. Vitu vyako vyote vinazaana kwa ukubwa. Maana amesema kwamba pamoja na wanawe, anasema kwamba Mungu akambariki Noa na wanawe, akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi. Wanyama wote, ndege wote wa angani, viumbe wote watambaavyo juu ya nchi, na samaki wote wa baharini watakuwa na hofu na kuwaogopa nyinyi. Wote wamewekwa chini ya mamlaka yenu. Yani akasema mzaane muongezeke. Yani kile ambacho anasema pale ni kwamba vyote ambavyo utaweka mkono wako kufanya, Mungu anavibariki. In short, vinazaana. Unapata what we call multiplication. Chochote unachokigusa kina multiply. Vitu vinaongezeka tu. Unashindwa, hizi baraka zinaongezeka tu. Vitu mpaka watu wanaanza kusikia wivu kwa sababu vitu vyako vinanawiri tu, vinafaulu. Ni kwa sababu ulifika mahali ukajua siri ya kuwa mtu ambaye baada ya Mungu kutendea ukarudi kwake na dhabihu. Na labda uko pale wasema kwamba Victor, mimi nimejifunza kitu asubuhi ya leo, na ningependa niwe mmoja wale ambao watatoa dhabihu, wale ambao watatoa sadaka, wale ambao watapata hizo mibaraka zake Mungu. Uko pale, wewe ni mmoja wao, wakati huu ni wako. Unasema kwamba ningependa basi niwe mmoja wao.
Labda kuna kitu ambacho nakumbuka Mungu amekutendea na unataka basi zizidishe na hizi zingine. Tuongea kuhusu faida za utoaji wa dhabihu ya shukrani, ama ukipenda, baada ya kupata ushindi unatoa sadaka, sacrifice, dhabihu. Basi faida zake ni zipi? Faida zake magusia mojawapo kwamba Mungu anakuepusha na majanga ambayo yalikuwa yakifuata familia, na nyingine ni kwamba Mungu anakubariki in all corners. Unashuhudia what we call multiplication. Vitu vinaongezeka, chochote unapoweka mkono kinaongezeka. Basi ndio hapo wahitaji kufanya nini? Kutoa. Kwa hivyo labda uko pale, kuna ushindi unakumbuka Mungu alikutendea, wahitaji kutoa dhabihu. Nambari ambayo unaweza ukatumia ndio hii 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale 0722 24 39 49 ndio nambari yetu ya Mpesa. Unaweza kutumia pale, toa dhabihu yako, unasema kwamba unatoa kilichonona, the best, you just giving the best out of it. Na inapotumika na mtumishi wa Mungu na kadhaa kwa kufanya kazi ya Mungu, bila shaka nawe pia Mungu, baraka zinazoambatana na utoaji wa dhabihu baada ya ushindi zinaambatana nawe. Kwa hivyo nambari unaweza tumia 0722 24 39 49. Unaweza tumia nambari hiyo pia kama unahitaji la maombi, wataka tusemezane, bila shaka ndio hii nambari unaweza kutumia pale, tuombe kwa pamoja, tumsifu Mungu kwa pamoja. Ama pia una ushuhuda, unasema Mungu ametendea hiki, pia feel free kusemezana nami, SMS, WhatsApp ama simu 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, alafu copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Mie ni VMM na kutakia wakati mwema, na katika kila jambo tumeongea kuhusu faida za wale ambao wanatoa dhabihu baada ya kupata ushindi. Wametambua kwamba the first thing to do ni kutoa sadaka shukrani. Kwa hivyo unapotoa sadaka shukrani, unapotoa dhabihu pale, mwambie Mungu it's all about you, then faida zake ni zipi? Tumeziangazia kwa kirefu. Mungu akutende wema. Tuendeleze zaidi hapo kesho, pana majaliwa. Shalom and God bless you.